My darling.
My darling.
Ah, hebu msimshushie hadhi.
Romantic naye kumsifia bosi. Haya, tuambie kuhusu mfanyakazi wa kike kumsifia bosi wa kiume.
Ah, yeah, nimemsifia. Hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote.
Inaruhusiwa? Kwenda zako bana wewe.
Huwezi ukajifananisha wewe sauti na Diamond hapa.
Kwenda zako. Mimi na Diamond sauti zinafanana, yani ni esiki my darling, okoko my darling, my hey, darling.
Ah, darling. Ah, the same. Ona unavyotumia nguvu.
Ah, Diamond, usimruhusu Diamond azime biti kwenye wimbo wako, umeumia.
Unapotea.
Yaani wewe mwekee biti la moja kwa moja kama treni SGR. Kaja kaja kaja. Lakini ukimwekea sema kafika ti tup. Wasikia fika kigeng ate gang gang gang.
Eh.
Onzo kama bom bom bom, yani gang.
Ganganga.
Ala gang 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 anakuua. Angalia sehemu zote zilizotokea ndugu yangu.
Unapotea.
Yes, so hii My Darling, huyo Mnigeria alimuomba sana Diamond aweke sauti na aliweka sauti.
Mm.
Nigeria kakaa na wimbo, Diamond akaendelea na vitu vyake vingine. Unaona mtu hataki kutoa wimbo remix. Diamond kaendelea, na ndio maana naona hata Diamond ni kama anaupiga kijicho pembe hivi, anapromote zaidi wimbo wake na Barnaba kuliko hii, lakini hii ni international song.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wimbo ambao unafanya vizuri duniani. So kwa sisi ukisema mshauri bosi, unajua chawa, chawa, mshauri bosi, mshauri, unakaa vizuri. Ambaye kiongozi ungeweka nguvu kidogo ili tuondoke nalo kwenye mashow. Hivi fikiria show ya Diamond ianze na kwangwalalangwa. Kwangwa, kwangwele ngwala, kwangwa. Unaje mshauri bosi.
Unataka kuniingiza kubaya huko?
Jana na leo. Jana na leo.